Kesi ya jinai nambari 275 ya mwaka 2022 inayomkabili mkurugenzi wa Msama Promotion Alex Msama imeendelea kusikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni. Kesi hiyo ambayo ipo katika hatua ya ushahidi imesikilizwa leo mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Isiaka Kupwa, ambapo miongoni mwa mashtaka yanayomkabili Msama ni kugushi nyaraka mbalimbali na sahihi za mauziano pamoja na kuwasilisha nyaraka hizo za uongo kinyume na sheria ya kanuni ya adhabu. Katika shtaka jingine, Alex Msama anadaiwa siku isiyojulikana ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa nia ya kufanya udanganyifu aligushi nyaraka za mauziano yenye tarehe ya Julai 6 ya mwaka 1970 akikusudia kuonyesha kuwa ni nyaraka halisi za mauziano kati ya Khalid Swaleh Chengu na Ndeliakyama Mweleli, huku akijua fika kuwa ni za uongo. Katika shtaka jingine pia la kuwasilisha nyaraka za uongo, Msama anadaiwa kati ya Aprili na Oktoba mwaka 2016 katika mahakama ya ardhi wilaya ya Kinondoni iliyopo Mwananyamala, Dar es Salaam, kwa kujua na kwa lengo la kulaghai alitoa nyaraka za mauziano za Aprili ya mwaka 2016 kati yake na Ndeliakyama Mabolio Mweleli katika mahakama hiyo kwa kusudi la kuonyesha kuwa ni nyaraka halisi za mauziano huku akijua kuwa ni uongo. Hakimu mfawidhi Isiaka Kupwa ameahirisha shauri hilo hadi hapo Jumatatu ya Julai 15 ya mwaka 2024 kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa katika hatua ya ushahidi kwa upande wa jamhuri. Mimi naitwa Mikaraba na hizi ni ripoti za kimahakama.